Naam, mtazamaji, ni matamanio ya wengi sana mara baada ya kuwa mechi imekamilika kutaka kufahamu wachambuzi wa soka wanasemaje kuhusiana na mechi hiyo, na mara baada ya kuwa mechi ya Young Africans pamoja na Azam ikiwa ni michuano ya ngao ya jamii ambayo inafanyika jijini Tanga katika uwanja Mkwakwani, lakini Young wanaibuka na ushindi wa bao 2-0. Bao la Aziz Ki pamoja na Clement Mzize anatosha kupeleka furaha kwa wanayanga, huku akipeleka kilio kikubwa kwa wana lambalamba wala Ice Cream Azam Football Club. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi na yeye pia ameweza kutoa mtizamo wake ni namna gani ambavyo ameitizama mechi hiyo. Kwanza kabisa, Jemedari ameanza kwa kuwapongeza Young Africans kwa kuendelea kuimarisha kikosi chao na kuwaaminisha mashabiki kwamba bado wanacho kikosi bora licha ya kuondoka wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni tegemeo kabisa ndani ya Young Africans wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele, lakini ushindi wanaopata dhidi ya Azam unakuja kufufua matumaini kwamba bado kikosi kipo imara, na Azam walikuwa na makosa mengi ambayo mwisho wa siku yamekuja kuwagharimu na kuwapa faida Young Africans ya kuibuka na ushindi, kwa maana kwamba kwanza kabisa Azam eneo la midfield walikuwa wanashindwa kuzuia mipira ambayo inakuwa inapigwa kutokea nyuma kwenye mstari wa Young Africans kwenda mbele kwenda kwenye lango la Azam na hivyo kutengeneza hatari zaidi. Kipindi cha kwanza walijitahidi sana kuzuia mashambulizi, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili Gamondi, kocha wa Young Africans, anakuja kufanya mabadiliko ambayo yanakuja kuwachanganya kabisa Azam na kujikuta wakishindwa kuzuia kabisa lango, kulinda lango lao lisiweze kuvamiwa na washambuliaji wa Young Africans. Kuingia kwa Aziz Ki pamoja na Clement Mzize kulibadili kabisa upepo kwa upande wa Azam. Ilikuwa ni hatari kwao kwa sababu miamba hawa wawili walikuwa kila muda wanaliandama lango, na bahati mbaya zaidi ni kwamba Azam golikipa wao bado anaonekana kijana na hana experience ya mechi kubwa. Fursa hiyo inatumika. Aziz Ki anatanguliza bao la kwanza. Clement Mzize dakika za mwisho kabisa anakuja kupachika msumari wa mwisho wa maumivu kwenye mwili wa Azam, na hivyo dakika 90 zinakamilika kwa ushindi wa bao 2-0, na hivi sasa kilichobaki ni Azam wanawania tu mshindi wa tatu kwenye michezo ya ngao ya hisani, lakini kwa ujumla ndoto za kuchukua kombe zimefia hapo. Unaweza kunipa mtazamo wako, unaonaje mechi, unaonaje uwezo wa Azam, unaonaje uwezo wa Young Africans kwa msimu ambao sio muda unaenda kuanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.